Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba kuna nyoka wengi ambao wamekufa ama kuna nyoka wengi ambao wamepoteza uhai ni katika mazingira yale ya njozi. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini katika maisha ya uhalisia, lakini pia katika mazingira yale ya kiroho kutakuwa kuna ujumbe gani. Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye inatakiwa basi uweze kuhakikisha unajiepusha na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni changamoto kwa upande wako, hasa zaidi vile vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya wewe kuendelea kupata matatizo zaidi, hasa yale matatizo ambayo yanahusisha kukwamisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utachagua njia ambayo ni sahihi, lakini pia uweze kuangalia ni kitu gani ambacho ni cha muhimu katika mfumo wa maisha yako, uweze kukifanyia kazi na ukitekeleze. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha zaidi kufanikiwa katika mengi na kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye siku zote utajaribu kuweza kutafuta mizizi ya utatuzi wa changamoto pamoja na matatizo ambayo yanakukumba katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kuepukana na mengi ama adha tofauti na matatizo ambayo pengine yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kushindwa kuweza kufanikiwa ama kufanikisha malengo na madhumuni ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye siku zote utafanya kile kitu ambacho ni cha muhimu zaidi ama jambo ambalo ni la muhimu zaidi, huku ukijaribu kuweza kutatua changamoto na matatizo ambayo yanakusumbua katika mfumo wa maisha yako. Mtangulize Mungu, yeye ana uhakika wa kuweza kutatua kila shida na adha ambayo inaweza ikawa ni usumbufu kwa upande wako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna uwepo wa ujumbe ambao unaweza ukaupata, na ujumbe huu utaambatana moja kwa moja na ulimwengu pamoja na wewe utaweza kutambua. Ujumbe huu utakusaidia wewe kuweza kuhakikisha unaepuka yale yote maovu na mabaya ambayo yanaweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, na kuwa ni mtu ambaye utakuwa ni huru tena zaidi na zaidi katika hali ya kufanya na kutimiza wajibu ambao upo katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuzidi kuweza kufanikiwa zaidi. Lakini pia mwisho wa siku ni mtu ambaye utapata moyo mpya ama utapata nafasi ya kuweza kutibia yale yote machungu ambayo pengine yalikwishawahi kutokea katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna vingi vizuri vinaweza vikajitokeza, kuna bahati zilizo njema zinaweza zikaja kwa upande wako. Kubwa zaidi, inatakiwa usiwe ni mtu wa kukata tamaa, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanya kazi kwa bidii, utajituma. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha sana kuweza kupiga hatua kwa ukubwa na kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya magumu ambayo unaweza ukakutana nayo, na magumu haya yanaweza yakawa ni katika mazingira yale ya kazi. Magumu haya yanaweza yakakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba unazidi kuendeleza kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako, na haya magumu yatakuwa ni katika hali ya kuweza kukufundisha, kukuonya, kukutahadharisha, lakini pia kukupa ujuzi ambao huu ujuzi haukuwa nao hapo awali, na ujuzi huu kisha upata utakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba unafanikiwa zaidi, unakuwa ni mtu ambaye ni wa mafanikio katika mfumo wa maisha yako, lakini pia upate ile thamani ambayo inahitajika katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini pia fanya kile kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, huku ukimtanguliza Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetoa thamani katika mfumo wa maisha yetu, lakini pia yeye ndiye anayetujua vyema zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya watu watajaribu kuweza kukufanya wewe uchanganyikiwe, pengine kutoa habari ambazo zinaweza zikawa za uongo. Habari hizo zinaweza zikasambaa zenye kuchafua, ama wakati mwingine zenye kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa sio kamili ama sio mazuri. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuweza kufahamu ya kwamba jambo kama hilo kwenye mfumo wa maisha lipo, lakini pia kinachotakiwa zaidi ni wewe kutokukata tamaa. Tambua ni ipi thamani yako, lakini pia ni lipi jambo ambalo unahitaji kuweza kulitekeleza katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, tangulize Mungu, kwa sababu yeye ni kila kitu. Yeye ana uwezo wa kukuepusha na mengi ambayo pengine yanaweza yakawa ni changamoto kwa upande wako ama ni adha na shida kwa upande wako. Kubwa zaidi, inachotakiwa ni kuendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu unaweza ukavibaini ama vikajifunua katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni zuri pindi ambapo utafahamu ukweli na uhalisia wa mambo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako ama mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu hapo utapata picha halisi, lakini pia utaweza kuepuka kama ni kitu ambacho ni hatari. Lakini pia kama kuna ukweli ambao ulikuwa umejificha kwenye jambo fulani, basi hii itakusaidia na itaponya nafsi yako kwa asilimia kubwa, na itakuwezesha wewe kuweza kusogea na kwenda mbali zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya watu wengi basi watakuja kwa upande wako kuhakikisha wanakupa support kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unalifanya, basi kuna support kubwa ambayo unaweza ukaipata, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavipokea, vitu hivyo vikawa ni vikubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako na ukaweza Kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unajisikia hali ya kuwa na aibu, na hii ni baada ya kuweza kuondokana ama kuachana na mazingira fulani. Inaweza ikawa ni mazingira yako ya kikazi ama mazingira ambayo pengine ulikuwa una matumaini nayo makubwa ya kwamba hapa ninaweza nikapata nafasi hii nzuri, basi nikaendelea kuitumia kila siku ama kila wakati ama mara kwa mara, na ikawa ni kitu endelevu. Sasa hapa inachotakiwa ni wewe kuendelea kuwa makini, lakini pia inatakiwa uweze kufahamu ni jambo gani ambalo la muhimu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia fanya yale yote ambayo yanaweza yakawa ni msaada zaidi katika mfumo wa maisha yako, naondokana na yale ambayo pengine yanaweza yakawa ni shida kwa upande wako. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unajua kwamba hichi kinaweza kikawa ni sababu ya mimi kujisikia aibu ama kuwa na mazingira fulani, basi hakikisha unakuwa ni mtu mwenye kujiamini, lakini pia tengeneza nafasi ya upya ambayo mwisho wa siku itakuwezesha wewe kuweza kusogea mbele na kufika kule ambako unahitaji zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba hauhitaji kuweza kufanya vitu ambavyo pengine ni vya tofauti katika hali ya kuweza kujielezea dhidi ya watu ama mazingira fulani. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuendelea kujiamini, mshirikishe Mungu kwa sababu yeye ana uwezo wa kukufanya wewe kuzidi kusogea mbele, lakini pia kuzidi kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, katika hali ya kuendelea na kufanikiwa zaidi. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia hichi ni kitu ambacho ni cha kipekee kitakachoponya nafsi yako kwa asilimia kubwa na kufanya wewe uzidi kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kipekee na kubwa zaidi. Kubwa, mtangulize Mungu katika yote, basi kuna mengi ambayo unaweza ukayapokea, lakini pia kuna vikubwa ambavyo unaweza ukaviona katika mfumo wa maisha yako.